Habari za michezo na burudani. Serikali imesema itafanya ukaguzi wa hesabu kupitia kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye shirikisho la soka hapa nchini TFF ili kuweza kubaini mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya shirikisho hilo. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambaye amesema uchunguzi huo utaweza kuleta mabadiliko kwenye soka la Tanzania. Mwandishi wetu Evans Muhando ana taarifa zaidi.
Waziri Nape anafanya ziara hii ya kwanza kwake kwenye makao makuu ya shirikisho la soka hapa nchini, na kwanza anaonyeshwa maeneo tofauti tofauti kwenye makao makuu ya TFF yaliyopo Karume katikati ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya hapo anaingia kwenye mkutano na kwanza anatoa la moyoni na kusema mkaguzi mkuu wa serikali lazima afanye ukaguzi wa rasilimali watu na fedha ndani ya TFF.
Na ule ukaguzi ndio utakaomaliza, utakaokata mzizi wa fitina. Sasa nilimwagiza, nadhani wanatengeneza utaratibu, wacha niliseme, nilimwagiza kwamba angalia utaratibu wa kumtumia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, tufanye ukaguzi wa kina wa rasilimali fedha na rasilimali watu ili tujue ukweli wa mambo, halafu Watanzania waujue, ili tuondokane na maneno ambayo wakati mwingine hayana msingi.
Pia Waziri Nape anagusia kuhusu mabadiliko ya mfumo wa uongozi kwenye soka la Tanzania, hasa hasa kwenye vilabu viwili vikubwa vya Simba na Yanga, na kusema serikali inaunga mkono mabadiliko hayo, lakini lazima kuwepo na uweledi na uwazi ndani yake.
Michakato hii ya kubadilisha mifumo lazima kwa namna yoyote ile iwe ya uwazi, transparency katika kila linalofanyika, transparency, pasiwe na manunguniko nyuma kwamba ni kama vile mambo yanafichwa fichwa hivi. Watu wanataka kubadilisha klabu, mambo yanafichwa fichwa hivi. Watu wanataka kununua klabu, basi mambo yanafichwa fichwa hivi. Sheria kama ulivyozisema zifuatwe, na sisi serikali katika hili tutakuwa wakali, kwa sababu likikosewa sio tu litavuruga michezo, lakini linaweza kusababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu.
Awali Rais wa TFF Jamali Malinzi alimueleza waziri huyo kuwa wana mipango kabambe ya kuboresha soka la Tanzania, huku wakiwa na mipango ya timu ya taifa kushiriki kombe la dunia mwaka 2026.
TFF tumejiwekea malengo mawili makuu: kucheza fainali za dunia za mpira wa miguu kwa wanawake mjini Paris mwaka 2019, tumekwisha andaa Road to Paris, na kucheza fainali za kombe la dunia upande wa wanaume mwaka 2026. Hayo ndiyo malengo mawili makuu tulionayo. World Cup ya wanaume 2026, World Cup ya wanawake kuqualify 2019. Kwa upande wa mpira wa wanawake, katika kufikia azma hii, mwaka huu tunaanzisha ligi kuu ya vilabu vya mpira vya wanawake, Tanzania Women Premier League. Kutokana na ligi hii, vipaji vitaibuliwa kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha timu yetu ya taifa Twiga Stars.
Katika hatua nyingine, Waziri Nape aliendelea kusisitiza kuwa serikali itauangalia kwa kina uchaguzi mkuu wa TFF utakaofanyika mwakani 2017 na kuomba mamlaka husika kama TAKUKURU na kuwa makini kuanzia kwenye ngazi ya mikoa. Evans Mhando, TBC.